Na maslahi bora wapo kazini. Nguzo ya kwanza ulinzi wa askari ni yeye kuwa na amani. Askari wasiokuwa na maslahi bora ni hatari kwa usalama wa taifa. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka serikali kuacha kucheza na maslahi ya askari wetu na kuanza kuwalipa mishahara vizuri na posho zote zilizo kisheria kama ambavyo wanavyofanya kwa watumishi wengine wa umma kama wabunge na mawaziri. Kuzuia msongamano wa mahabusu na wafungwa na bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa, kambi rasmi ya upinzani bungeni imepitia randama ya matumizi ya kawaida ya maendeleo fungu la 29 mwaka 2017-18 na kubaini kuwa bajeti ya maendeleo iliyopelekwa katika jeshi la magereza na askari mpaka mwezi 2017 ni asilimia 6 tu ya bajeti ya fedha ya maendeleo ya jeshi la magereza ambazo ziliidhinishwa na bunge ilikuwa ni shilingi bilioni 3 na fedha ambazo zimetolewa ni shilingi milioni 190 peke yake. Mheshimiwa, jeshi la magereza nchini limenukuliwa likitoa lawama kwa serikali kutokana na kuruhusu msongamano wa magerezani bila kuwa na juhudi zozote za kutatua shida hiyo. Ikumbukwe kuwa magereza nchini yana uwezo wa kuhifadhi wahalifu 29,000 kwa siku, lakini anapokea wastani wa wahalifu kati ya 35,000 mpaka 38. Katika randama ya fungu 29, jeshi la magereza limeitupia serikali lawama likisema kuwa msongamano huu unafanya tusiweze kutoa huduma ipasavyo kutokana na fedha kidogo zinazotolewa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufinyu wa bajeti kama unavyosemekana kwenye randama unasababisha kutofanikiwa kwa masuala mbalimbali ya kimaendeleo ya jeshi hilo kama ifuatavyo: ukosefu wa nyumba za maafisa na maaskari, upungufu wa vyombo vya usafiri, upungufu wa watumishi, madeni ya watumishi bilioni 23 na wazabuni bilioni 44, ukosefu wa ofisi stahiki za wakuu wa magereza wa mikoa, uhaba wa madawa na vifaa vya tiba. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata nilipokwenda gereza kuu Kisongo nilikuta hawana hata kompyuta, mimi ndio nilionunuliwa kompyuta nikiwa mahabusu mwema. Mheshimiwa Mwenyekiti, jeshi la magereza kwa mwaka wa fedha 2018 limeomba fedha za bajeti ya maendeleo shilingi bilioni 7, sawa na ongezeko la asilimia 58 la bajeti iliyoidhinishwa mwaka wa fedha 2016/17. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inahoji serikali inawezaje kuleta hapa ongezeko la bajeti ya maendeleo kwa asilimia 58 zaidi kuliko ile bajeti ya mwaka wa fedha unaoenda kuisha, kama sio kuliandaa jeshi la magereza kuwa watapatiwa bajeti kubwa wakati uwezo wa serikali kutoa fedha haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka serikali kuhakikisha kuwa inatekeleza vyema sheria ya paroli na utekelezaji wake uzingatie kuwaachia huru wafungwa ambao wameshatumikia vifungo virefu gerezani badala ya wale ambao wamehukumiwa miaka michache na wanaachiwa kwa paroli kila mara. Uzoefu unaonyesha kuwa wafungwa wa vifungo vidogo wanaachiliwa kwa paroli na wafungwa wanaorudiarudia makosa kulikoni wale ambao tayari wameshakaa magereza muda mrefu na utamani uhuru kwa shauku kubwa. Endapo japo hili litafanyika kila mara na kwa wakati, litapunguza msongamano magerezani, hasa kwa wale wenye vifungo virefu ambao kimsingi huwa tayari wamejifunza na kujirekebisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza kuwa bodi ya paroli ifikie mahali iwaachilie wafungwa wote waliofungwa wakati wa Nyerere, wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, hata wakati wa Kikwete ambao wana zaidi ya miaka 10 mpaka 15 magerezani. Kwani ni imani ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuwa watu hao wamejifunza kiasi cha kutosha. Mtu amekaa jela miaka 25, ana miaka zaidi ya 65, akipata msamaha kisha akawa huru, kweli mtu huyu anaweza kuwa mhalifu tena? Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini haki pia nyingine ya mahabusu ni pamoja na maisha yao ndani ya kila siku. Ni maisha ya huzuni kwao pamoja na wafungwa. Chakula sio kizuri, malazi ni ya shida kubwa. Selo yenye uwezo wa kuchukua 35 wanaweza kulala hata watu 80. Mawasiliano ya ndugu zao ni tabu, kwani mpaka leo magereza Tanzania wanatumia kanuni zilizoachwa na mkoloni kuendesha masuala ya magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna unyanyasaji wa aina mbalimbali ambao maneno hayawezi kutosha kueleza katika hotuba hii, unaotokana na tabia za askari na mfumo mbovu wa kanuni za uendeshaji magereza. Kwa mfano, wafungwa na mahabusu kuvuliwa nguo zote na kupanua makalio yao kwa ajili ya kupekuliwa mara watakapo na kuingia magerezani, wakati hasa wanapokwenda mahakamani na wakati wa kurudi ni pamoja na kutoa kwenye shughuli nyingine mbalimbali. Mara zote wanakuwa chini ya ulinzi wa askari. Vitendo vinavyofanywa na jeshi la magereza hapa nchini kuwavua nguo mahabusu na wafungwa sio cha kibinadamu, ni utekelezaji wa mikakati ya kishetani. Ni tendo la aibu sana kwa wazee na vijana wanapokusanyika kufanyiwa hivi hadharani. Hata askari wanaofanya kazi hii nao wanatiwa huzuni bila sababu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuhakikisha kuwa jeshi la magereza kuacha mara moja udhalilishaji dhidi ya utu wa binadamu, na pia serikali kutenga fedha za vifaa vya kisasa kwa ajili ya upekuzi wa mahabusu na wafungwa katika magereza yote nchini kwa kutumia mbinu za kisasa ambazo haziwezi kutweza utu wa binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni imetambua umuhimu wa mawasiliano uliopo ndani ya mahabusu na magereza. Hivyo tunaitaka serikali kuweka simu maalum call box ili kurahisisha mawasiliano baina ya ndugu, mawakili na mahabusu na wafungwa walioko magerezani. Mheshimiwa, mawasiliano jela kutoka kwa mahabusu wa wafungwa kwenda kwa ndugu jamani magumu sana. Wakati wenzetu wa Kenya wamefikia mahali hata
Mheshimiwa Lema, hiyo ya pili, malizia sentensi yako ya mwisho.
na
Malizia sentensi ya mwisho, kengele ya pili imeshalia, muda wako umeisha.
sijakusikia mwenyekiti.
Naomba umalizie sentensi ya mwisho, muda wako umemalizika.
Mwenyekiti, basi naenda kwenye hitimisho na mengine yote yaingie kwenye Hansard.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni sio chuki dhidi ya serikali iliyopo madarakani, bali ni msaada wa fikra mbadala ambao serikali inapaswa kuzingatia kwa taifa hili lote sote. Tunaweza tukataja mikakati mbalimbali ya kuelimisha umoja na mshikamano wa taifa hili, lakini ukweli unabakia kwamba umoja na mshikamano hautajengwa na matangazo ya runinga wala machapisho ya magazetini, isipokuwa upendo ukishamiri miongoni mwetu, haki, utu, usawa vitakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo kama tunafikiria kwa dhati usalama wa nchi hii, ni lazima tukubali kwamba utu wetu ni bora kuliko rangi za vyama vyetu, utu wetu ni bora kuliko vyeo vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tabia hivi karibuni ya viongozi wakuu wa nchi kuanza kujenga utengano kati ya jamii ni jambo la hatari linalopaswa kupigwa vita na kila mtu mwenye akili timamu. Kauli za viongozi ni muhimu katika kujenga mshikamano wa taifa, kwani kama baba alivyo ndivyo watoto watakavyokuwa. Katika hotuba hii, kambi rasmi ya upinzani bungeni imeongelea masuala ya DPP na ofisi ya DCI kwa kirefu. Ni muhimu tukatambua kwamba maana usalama wa taifa hili utajengwa kwa uhuru kamili wa mahakama zetu, kwa sababu
Mheshimiwa, nilikuomba umalizie sentensi moja.